Tunatambua kwamba umeme hapo umefika, lakini haujapita katika nyumba zote. Lakini ilani yetu inasema 2025-30, nia ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha umeme unapita vitongoji vyote, lakini vile vile umeme uingie kila kaya. Ninaamini hilo linawezekana kwa sababu umeme wetu wa REA gharama yake ni kidogo. Naomba niwaambie wananchi kwamba mama yetu ameahidi kwamba umeme utatembea kila kitongoji na kila kaya. CCM oye! Ndugu zangu wana Matumbi, Muheza, naomba niwaambie kwenye jimbo letu tunazo nyumba 32 ambazo zinatakiwa kujengwa. Ilani yangu inanieleza hivyo. Tunazo nyumba 32 zitakazojengwa katika kipindi hiki cha 25-30. Naomba niwaambie, nitahakikisha tunajenga na hizo nyumba kwenye maeneo haya. Huo mgao wa nyumba 32 nitahakikisha na Matumbi tunapata nyumba za watumishi wetu. CCM oye! Ndugu zangu wana Matumbi, mimi na ndugu yangu Moses Filingafu naomba nilizungumzie swala la barabara. Mwenyekiti wangu amezungumza na mimi naomba nilizungumze. Ndugu zangu, barabara ndiyo kila kitu. Nataka niwaambie, kazi yenu kubwa ni kutupatia kura tarehe 29 mwezi huu ili twende tukafanye hiyo kazi. Mimi nafahamu umuhimu wa barabara. Mimi ni msafirishaji, ninatambua maendeleo yanapatikana katika mazingira ya barabara inayopitika. Naomba niwaambie, niliweza kujitoa muhanga mbele ya umma wa Watanzania kuweza kuzungumzia barabara ya Matumbi, nikiwa naamini hiyo ndio kazi yangu kubwa ambayo nitakwenda kuianza pale tarehe 29 mkitupatia kura za ndio za kutosha tuweze kuwahudumia wananchi. CCM oye! Ndugu zangu wana Matumbi, tunaendelea kusema tumekuja mbele yenu kuomba kura tukiwa tunaamini Matumbi ni sehemu ya Tanzania ambayo lazima ihudumiwe kama ambavyo maeneo mengine watu wanahudumiwa. Nataka niwaambie, ninajua changamoto ya mawasiliano. Hiyo changamoto ya mawasiliano tumeshazungumza na Moses Filingafu katika kipindi chote ambacho tumekuwa tukizungumza pamoja, na kuna utaratibu ambao tulishauandaa kwamba tutahakikisha mawasiliano ya simu yanapatikana kwenye maeneo haya, lakini kubwa tunaomba mtupe kura tarehe 29 mwezi wa 10 ili tuweze kukamilisha hizo huduma za mawasiliano. Ninaamini tutashirikiana na ndugu yangu Filingafu kuhakikisha mawasiliano ya simu yanapatikana, na mimi niliahidi nitafanya hivyo. Naomba tarehe 29, baada ya tarehe 29 ninaweza nikafanya jambo lolote, hata kama mfuko wetu ule wa jimbo utakuwa haujafika, tutafanya jambo lolote ili mawasiliano yapatikane. CCM oye! Ndugu zangu, naomba nizungumze mambo ambayo nimeyaona kwenye ilani ya Chama chetu cha Mapinduzi. Tunavyo viwanda vinne katika jimbo letu vinavyohusika na hivyo viwanda vitapatikana ndani ya miaka 5. Naomba niwaambie, tutahakikisha tunapambana kupata hivyo viwanda vya kuchakata mazao ya misitu, kwa sababu tunaamini Matumbi ni sehemu mojawapo yenye misitu na mazao ya misitu yako hapa. Naomba niseme, mtakapokuwa mmetupa ridhaa yenu, tutahakikisha tunapambana kuhakikisha tunapata hivyo viwanda ili viweze kuajiri watu wetu kwenye maeneo yetu. CCM oye! Ndugu zangu, naomba niendelee kusema, natambua Matumbi ni wakulima na hapa Muheza naamini ni wakulima, lakini naomba niwakumbushe, niseme nisiseme, niseme nisiseme, Ndugu zangu, mimi ukiniuliza sina mashaka yoyote na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya maendeleo yetu. Kwa nini nasema hivyo? Pale alipochukua nchi kipindi cha miaka 4 iliyopita, aliweza kuwaangalia wakulima na kuona mbolea inauzwa bei kubwa, na yeye kwa ridhaa yake akasema wakulima wetu lazima tuweke mbolea hiyo iwe na ruzuku. Wakati huo ilikuwa mbolea iko kati ya shilingi 110,000 mpaka 150,000, lakini alipokuja kuweka ruzuku yake pale, mbolea ilishuka kutoka 110,000 mpaka shilingi 60,000 na 70,000. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? CCM oye! Ndugu zangu wana Muheza, naomba niwaambie, ameendelea kutuahidi kwamba mbolea ya ruzuku itaendelea kupatikana katika kipindi ambacho atakuwa madarakani kuanzia 2025 kuelekea 2030. Ndugu zangu, naomba niendelee kuwashauri tuendelee kuchapa kazi, kwa sababu mbolea ya ruzuku ipo na hakuna chochote kitakachokufanya usiende kufanya kazi ya kilimo kwa uhakika, kwa sababu mbolea inapatikana kwa gharama nafuu. CCM oye! Ndugu zangu wana Matumbi, naomba niendelee kusema, natambua mnayo imani kubwa na mimi, lakini naomba niwaambie imani hii twende tukaitekeleze pale tarehe 29 mwezi huu wa 10 kwa kutupatia kura nyingi za kutosha ili mtudai. Naomba nikwambie, tukopeshe imani na mimi niko tayari kukulipa imani. Tarehe 29 mwezi huu wa 10, hebu hakikisha unakwenda kupiga kura yako ili mimi niwe na nafasi ya kwenda kwa wakubwa wangu huko na nikawa nawaonyesha kwamba wana Muheza, wana Matumbi, kura zao ni hizi hapa zote, kama ambavyo imezungumzwa hapa, kuna kura zaidi ya 1200 na 500 sijui. Naomba hizo kura zote zikapatikane ili mimi pamoja na Moses Filing'afu tunapokwenda kwa wakubwa wetu, basi twende tukiwa kifua mbele ya kwamba tulipiga kura zote na sasa tunaomba maendeleo. CCM oye! Leta maombi ya zahanati. Naomba niwaambie katika eneo hili la Matumbi pamoja na Muheza, nyinyi sasa kiwango chenu, naomba niwaambie ni kituo cha afya. Ninaamini hilo jambo kwamba ndugu yetu Moses Filing'afu ameomba kituo cha zahanati, lakini mimi naomba niseme pale tarehe 29 mtakapokuwa mmetuchagua kwa kura nyingi za kutosha, tutapambana kupata kituo cha afya na si zahanati, ili tuweze kupata vipimo vyote hapa Matumbi. CCM oye! Ninatambua kwamba mngetamani niendelee kuongea mambo mengi. Mimi naomba niwaambie mambo mengi nimeshayazungumza, na ninaendelea kutamani kuwa msemaji ambaye nitasema yale ya ukweli ambayo tutakwenda kuyatekeleza. Ndugu zangu, pia niendelee kuwashukuru pale ambapo mmesema mko tayari kunipatia na mimi mlima mmoja ili niweze kujenga nyumba. Ninawashukuru sana.